Nipo nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mtaa wa Changanyikeni.
Haya ni mayai tray mbili tumekuja kununua kwa mwanafunzi wetu, tulimpa kuku, sasa hivi anazalisha mayai. Mtaalamu ndo huyo hapa. Anapata tray moja kwa siku. Lakini tulikubaliana kwamba nitanunua mayai yote atakayozalisha hapa bandani kwake. Lakini amefanya makosa, amevunja mkataba. Tulikubaliana mimi ndo mteja, lakini ameweka sasa ili tangazo la nini kwamba anauza mayai. Mimi kwanza ili naondoka nalo ili. Hakuna hapa kuuza mayai wakati yenyewe mimi nataka tray 10 afu ndo kwanza una tray moja. Na haya ndo mazingira yake ya ufugaji anaendelea nao hapa. Ufugaji ni kuanza kidogo kidogo. Ni namna ya kuangalia mazingira yako unatumiaje kutengeneza pesa. Hii banda la hapa mlango ni wapi? Aise, weka mlango, kila sehemu ni mlango. Unaona mwanafunzi wangu anapojiongeza, hii ni akili yake mwenyewe. Hapa mimi sihusiki hapa, labda tu niseme na mimi nimejifunza. Anaendelea nao hapa kidogo kidogo. Na hii ni sehemu yake ya kuku kutagia. Mazaba siuweke hapa hata manani, majani majani hapa hivi mayai yatavunjika. Kuna uwezekano wewe hilo eneo lako ambalo hujalitumia kutengeneza pesa, watu wengine wanamuomba Mungu usiku na mchana wapate eneo hilo hapo ili watoboe maisha. Kikubwa kwenye kuku, jitahidi tu kuwa na mbegu bora na chakula chenye viwango. Banda kama hamna wezi, hata banda hata kama ukiegemea likidondoka haijalishi bana. Kwa mfugaji huyu mwenye kroila mbegu bora hawa wako 30, lakini mtu mwenye kuku wa kienyeji 100 hamfikii huyu. Kwa hiyo karibuni kwenye ufugaji wa kuku, ufugaji ni wa kila mtu bana. Mazingira ya kawaida, lakini naye anapambana hapa, anataka atengeneze 200,000 kwa mwezi. Mwalimu Kuku Farm tumeleta mayai tray 10 kwa mwanafunzi wetu, ndo ameanza hapa ufugaji. Mama yangu huyu tumempa mafunzo, ameanzisha mradi wa kutotolesha vifaranga. Mama, unawaambiaje au una malengo gani katika ufugaji wako?
Na malengo mazuri tu. Nashukuru kwa maelekezo yako, nimeelewa vizuri. Kwa hiyo nitajitahidi kuendeleza yani hivi ulivyonielekeza.
Tumeshamaliza kuseti hapa, mashine yetu ni automatic. Ndani ya siku 21 vifaranga viko nje. Mnakaribishwa muweke oda ya vifaranga. Huku niko maeneo ya Dar es Salaam, Kawe. Kawe jirani na sokoni msikitini. Mzigo huu hapa wametaga mwezi mmoja tu. Hapa walipo wana miezi 6, tunawauza shilingi 20,000 20,000. Kuku mbegu bora ya aina ya Kroiler, Kroiler F1. Karibuni sana. Ukinunua kuku hawa, mimi nitakuwa bado mteja wa mayai ya kuku hawa. Karibu Mwalimu Kuku Farm. Vifaranga vya Kroiler vina siku 5, kila kimoja shilingi 1500. Mlima Kilimanjaro huu 5000 na mapointi. Huu hapa. Haina mambo mengi yani. Feni ya kuzungusha joto, kusambaza joto lilingane. Sasa usijisikie vibaya kama umudu hili. Kuna hadi vidogo vya mayai 56.